Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam Yusuf Yenga amewaomba wafanyabiashara wa maduka makubwa Kariakoo waliogoma kufungua maduka siku hii ya leo wafungue maduka yao na hakuna yeyote atakayekwenda kuwasumbua. Yusuf amesema kuwa wanaiomba serikali kuendelea kuwa sikivu na kuwasikiliza wafanyabiashara pale panapotokea sintofahamu ya kiutendaji, hivyo hakuna haja ya kuendelea na mgomo mpaka watakapokaa chini na uongozi wa juu wa serikali.
Tumeamua kutoa tamko kumuunga mkono Waziri Mkuu na kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dkt. mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwa ni tulivu na ni sikivu na imeamua kuwasikiliza wafanyabiashara. Hivyo sasa tamko la mkoa ni kuhakikisha wafanyabiashara wote kufungua maduka katika maeneo yote ambayo maduka yalikuwa yamefungwa, including Kariakoo. Na kama mnavyojua, Kariakoo ina involve wafanyabiashara karibu mkoa mzima wa Dar es Salaam. Na sio hivyo, inahusisha na wateja Tanzania nzima na nje ya nchi ya Tanzania. Ni sehemu muhimu sana katika uchumi wetu wa nchi yetu na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunatoa rai, nikiwa kama mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha biashara zote zinarudi katika hali ya kawaida. Wafanyabiashara ndani ya Kariakoo na viunga vyake vyote wafungue biashara zao, na hakuna yeyote ambaye anaweza akaenda kuwadisturb katika biashara zao watakazofungua. Kwa hiyo warudi kwenye biashara. Serikali imesikia kero na inakwenda kwenye meza ya majadiliano siku ya kesho. Kwa hilo tunampongeza Waziri Mkuu kwa juhudi zake na wajibu wake aliokuwa kama kiongozi mkuu na mtendaji mkuu wa serikali. Na pia haitoshi, tunampongeza pia rais wetu kwa kuona inafaa kwa kumruhusu waziri mkuu wake kuamua kushuka na kuongea na wafanyabiashara wa Kariakoo. Tunaiomba serikali kwa kupitia tamko hili iendelee kuwa sikivu na kuendelea kushirikiana na wafanyabiashara pale ambapo panatokea sintofahamu ya kiutendaji. Jambo la migomo ni kitu ambacho kinaashiria kero ya watu fulani, na kwa kuwa sasa hiyo kero imesikika, hakuna haja sasa ya maduka kuendelea kufungwa. Kwa lengo la presi hii, tumekaa tukaona si vyema tukaachia sakata hili kwenye uongozi wa Kariakoo peke yake. Tukaona mkoa lazima tuingilie kati, na mkoa tumeingilia kati kwa maana ya jumuiya. Tumekaa na kikao kidogo, tumejadili na tumetoka kuongea na mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tukiwa na katibu wangu wa mkoa, lakini msemaji wa jumuiya wa biashara Tanzania, na sasa hivi tuko naye hapa ndugu yangu Chemli, na tuko na mjumbe wa sekretariat ya mkoa wa wafanyabiashara ndugu yangu Deo Senya yuko hapa. Tumeona tuwasii wafanyabiashara wote warudi kazini kuanzia saa hii, na kesho tutatoa taarifa rasmi baada ya kukutana na uongozi wa juu kabisa wa kiserikali. Tunaiomba tu kupitia nafasi hii serikali iendelee kuwa sikivu vile vile pindi ambapo kuna migogoro ya kibiashara. Kawaida huwa tunakaa mezani na tunakaa tunajadili na tunakubaliana, tunaenda pamoja. Kwa hiyo niombe, swala la wafanyabiashara ni swala muhimu sana kwa maisha yetu na uchumi wetu wa nchi. Kwa hiyo tunaomba watu wengine wasichukulie hii kama ni gia ya kupandia. Hii sio gia ya kupandia. Hili ni swala linalohusu maslahi mapana ya nchi, maslahi mapana ya wananchi na maslahi mapana ya uchumi wetu sisi mmoja mmoja na kwa ujumla wake. Kwa hiyo Kariakoo iko salama. Nawakaribisha wafanyabiashara wote kutoka mikoa yote ya Tanzania na nchi kuja Dar es Salaam kufanya biashara. Biashara imerudi, biashara iko sawa, maduka yamefunguliwa na tayari serikali iko kazini kutatua kero za wafanyabiashara. Asanteni sana kunisikiliza.